Na kwanza ni muhutasari wake, msomaji Silvia Mwehozi. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya nchi yake vitaendelea kusababisha uharibifu kwa jeshi la Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi ameanza ziara yake katika mataifa manne ya Afrika. Na raia wa Tunisia leo wanatarajiwa kupiga kura maoni juu ya rasimu ya katiba iliyogubikwa na utata. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya nchi yake vitaendelea kusababisha uharibifu kwa jeshi la Urusi na kutafuta msaada kwa Ukraini kadri inavyowezekana. Katika hotuba yake kwa njia ya video aliyoitoa usiku, Zelensky amesema Ukraine haitolegeza kamba wakati vita hivyo vikiingia mwezi wa sita jana Jumapili. Rais Zelensky ameongeza kuwa hata wavamizi wanakiri kwamba Ukraine itashinda na Waukraini hawataogopa. Urusi ilithibitisha kufyatua makombora katika bandari ya Odesa, lakini ikasisitiza kuwa ililenga mitambo ya kijeshi pekee. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi, Maria Zakharova, alisema katika taarifa yake kuwa mashambulizi hayo yameharibu miundombinu ya kijeshi ya bandari ya Odesa, ikiwemo boti ya Ukraini sambamba na ghala ambako kulihifadhiwa makombora yaliyotolewa na Marekani ya kuzuia meli. Cairo. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi Sergei Lavrov ameanza ziara yake katika mataifa manne ya Afrika. Ziara ya Lavrov imeanzia nchini Misri, nchi ambayo ni moja ya waagizaji wakuu wa ngano kutoka Urusi na Ukraine kwa zaidi ya asilimia 80. Mwanadiplomasia huyo alikutana na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi na kusisitiza kwamba usambazaji wa nafaka ya Urusi kwa Misri utatekelezwa licha ya vikwazo vya nchi za Magharibi. Hakikisho hilo limetolewa wakati kukiwa na sintofahamu juu ya makubaliano ya kuanza tena usafirishaji wa nafaka ya Ukraini kutoka Bahari Nyeusi. Makubaliano hayo yalifikiwa baina ya Urusi, Ukraini, Uturuki na Umoja wa Mataifa, lakini mashambulizi mapya ya Urusi katika bandari ya Odesa yametia shaka utekelezaji wake. Lavrov anatarajiwa kuizuru Uganda, Ethiopia na Jamhuri ya Kongo. Tunis. Raia wa Tunisia leo wanatarajiwa kupiga kura ya maoni juu ya rasimu ya katiba iliyogubikwa na utata ikitajwa kumpatia madaraka makubwa rais. Upinzani umetoa wito wa kususia kura hiyo ya maoni na kumtuhumu Rais Kais Saied kwa kujaribu kuanzisha utawala wa kiimla nchini Tunisia. Rais Saied alilivunja bunge na kuwafuta kazi majaji kadhaa kwa tuhuma za rushwa, hatua ambazo upinzani unasema ni kama mapinduzi. Bunge hilo lilikuwa likiongozwa na chama cha Kiislamu chenye msimamo wa wastani cha Ennahda. Tangu wakati huo, nchi hiyo ya Afrika Kaskazini imekuwa katika machafuko ya kisiasa, huku upinzani ukifanya maandamano ya kupinga hatua za rais. Saied ambaye aliingia madarakani mwaka 2019 ametetea hatua zake akisema ni halali kikatiba na kuahidi kulinda uhuru na haki za kiraia. Alberta, Canada. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewasili nchini Canada ambako anatarajia kuomba radhi kwa unyanyasaji uliofanywa na kanisa hilo dhidi ya watoto wa wenyeji wa asili. Kuanzia mwishoni mwa miaka 1800 hadi miaka 30 iliyopita, zaidi ya watoto 150,000 wa wenyeji wa asili walipatiwa elimu katika shule za Kikatoliki. Lengo kubwa lilikuwa ni kuwavutia vijana na kuharibu lugha za asili. Tume ya Ukweli na Maridhiano ya Canada imesema kuwa watoto wengi walikuwa na njaa, kupigwa na kunyanyaswa kingono. Mapema mwaka huu Papa Francis aliomba radhi kwa ushiriki wa kanisa katika unyanyasaji huo. Ameielezea ziara yake kama hija ya toba na kusema kwamba na matumaini itasaidia kuponya majeraha ya mabaya yote yaliyotendeka. Wakati wa ziara hiyo, Papa Francis atakutana na angalau makundi matano ya wenyeji wa asili. Unaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW California.
Maafisa wa zimamoto mjini California, Marekani wameendelea kukabiliana na moto mkali wa nyika uliosambaa kwa kasi jana Jumapili, ukichoma maelfu ya ekari na kulazimisha mamilioni ya raia kuondolewa katika makazi yao. Maafisa zaidi ya 2,000 wa zimamoto wakisaidiwa na helikopta 17 wamesambazwa kuukabili moto huo uliozuka siku ya Ijumaa. Hadi kufikia Jumapili, moto huo ulikuwa tayari umeteketeza zaidi ya ekari 14,200. Kwingineko barani Ulaya, nchi za Ugiriki na Uhispania nazo zimepambana kuzima mioto kadhaa ya nyika ambayo imewalazimu mamia ya watu kuhamishwa, huku hali ya joto kali katika nchi hizo mbili ikiongeza wasiwasi wa kuzuka zaidi kwa moto. Rio de Janeiro. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amezindua rasmi kampeni yake ya kuchaguliwa tena. Bolsonaro aliteuliwa na chama cha mrengo wa kulia cha Liberal Party kama mgombea wake wa uraisi. Katika hotuba yake, Rais Bolsonaro alimlenga mpinzani wake mkuu, kiongozi wa mrengo wa kushoto Luiz Inacio Lula da Silva, akimshutumu kuwa mkomunisti. Kiongozi huyo anakabiliwa na changamoto ya kuwashawishi wapiga kura kutokana na mfumuko mkubwa wa bei unaozidi kuongezeka. Serikali yake pia imekosolewa jinsi ilivyoshughulikia janga la COVID-19. Utafiti wa kura za maoni unaonyesha kuwa mpinzani wake ana uwezekano mkubwa wa kumwangusha katika duru ya pili ya uchaguzi mnamo mwezi Oktoba. Na hatimaye ni Roma. Zaidi ya wahamiaji 1,000 waliwasili nchini Italia ndani ya saa chache, huku mamia ya wengine ambao waliokolewa na meli za misaada wakisubiri bandari za kuwapokea. Taarifa hiyo imetolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali na mamlaka za ndani za Italia. Zaidi ya watu 600 waliokuwa wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterranean wakiwa ndani ya meli ya wavuvi waliokolewa siku ya Jumamosi na meli ya wafanyabiashara na walinzi wa pwani kusini mwa Italia. Kati ya mwezi Januari na Julai mwaka huu, watu 38,000 waliwasili nchini Italia kwa bahari ukilinganisha na 25,000 katika kipindi kama hicho mwaka uliopita. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka mjini Bonn.